Yaani hivi ulikosa hata 500. 500 ya kupeleka mwanamke kwenye lodge ukalipe pale mkafanye starehe zenu. Lazima ungemleta kwenye kitanda changu wewe.
Anita, mbona unalipisha vitu zenye zilisha? Dia, wacha kufanya vitu za pumbavu. Wewe ni mwanamke unajielewa. Unataka ndoa ama hutaki ndoa? Unataka tulee watoto ama hautaki? Na kama hutaki basi ni sawa, kwa sababu haujui uchungu wangu, haujui jinsi gani mimi nakutaka. Nakutaka sana. Nifanye nini ndio ujue ya kwamba nakutaka? Nahangaika, sina amani mama. Hii maisha mimi siziishi bila wewe. Anita, nisikize, niahidi sitakupata tena. Niahidi mimi.
Toka wewe, sikupendi. Unajua sikupendi tangia usiku huo ukilala na mwanamke mwingine. Hivi unanichukuliaje? Kila siku Patrick, nalia kwa ajili yako. Najiuliza au pengine kwa sababu ulinipata nikiwa na mtoto, ukaingia kwenye maisha yangu kunihadaa kwamba unanipenda na umempenda mtoto wangu, ndio maana unanifanyia ukatili huo.
Anita,
Au labda
simaanishi hivyo. Nisamehe. Mimi ni mwanadamu tu, naweza kosea.
Patrick, I just wish I can, but it's too late.
Unamaanisha chenye unasema?
I don't have any shred of my love left for you, please.
Anita, mimi siwezi nikaishi bila wewe. Pengine tu nikufe. Kama unitaki basi wacha mimi nikufe. Najua umempata mwenye unampenda sana, ndio maana hauoni hisia yangu. Ukweli nilikosea, Anita, nilikosea.
That's not true.
Lakini isikuwa ya kwamba unaniadhibu moyo wangu.
Sorry.